Kesi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar na Bodi ya Vileo Zanzibar imeanza kutajwa rasmi mbele ya Jaji wa Mahakama Kuu Zanzibar Abdul Hakim Ameir Issa. Katika kesi hiyo, Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA inapinga kuvunjwa kwa sheria namba 9 ya udhibiti wa vileo ya mwaka 2020 kwa madai ya Bodi ya Vileo imetoa vibali kwa kampuni za kuagiza vileo Zanzibar zaidi ya tatu kinyume na sheria, pamoja na kushindwa kusimamia sheria ya baa na maduka ya pombe kuwa na umbali wa mita 100 kinyume na kifungu cha namba 3(1) na 28(k) ya sheria namba 9 ya mwaka 2020. Kwa upande wake, mwanasheria wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Habiba Haji Ali amesema anawakilisha waombewa namba 1 na namba 2 na kuomba mahakama kumpa muda kujibu hati ya kiapo. Wakati mwanasheria anayewakilisha Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Omar Shehe Omar alisema hana pingamizi na maombi hayo. Kwa upande wake, Jaji Abdul Hakimu ametoa wiki 2 kujibiwa hati ya kiapo cha waombewa mpaka Agosti 19 kabla kesi kutajwa tena Septemba 13.
Leo tumekuja kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu ya Zanzibar katika ombi letu la kupinga baadhi ya vifungu vya sheria vilivyomo katika sheria ya bodi ya vileo ambavyo tunaona havifanyi kazi ipasavyo kama vilivyoandikwa. Kwa hiyo imekuja kwa mara ya kwanza na leo imekuja kwa kutajwa mbele ya Mheshimiwa Abdul Hakim, jaji wa Mahakama Kuu Zanzibar, na leo tumeingia na wenzetu wa upande wa AG, ofisi ya mwanasheria mkuu. Na leo kikubwa ni kwa kutajwa. Kutajwa maana yake ni kuja kutambulishwa tu kwamba kuna kesi mahakamani, na leo tumepewa tarehe mbili, tumepewa tarehe 19 mwezi wa 8 kwa ajili ya wenzetu kujibu hati yetu ya kiapo, na tarehe 13 mwezi wa 9 ni usikilizwaji wa hilo ombi tuliloleta mahakamani. Madai ya msingi ni kupinga vifungu viwili tu vya sheria ambavyo bodi ya vileo sheria yao, kifungu cha 28 na kifungu cha 33, ambapo tumesema kwamba uingizwaji wa wale importers wa vileo wawe kama vile sheria ilivyotaka, lakini sasa tunaona wamezidi. Sheria imesema ni watatu, lakini kuna more than 3. Vile vile kuna issue ya umbali wa maeneo na uwepo wa baa na magesti na nyumba za watu na huduma za kijamii kama hospitali, makanisa, misikiti. Kwa hiyo tumeona hili tulisemee ili tuone kwamba sheria inafuatwa, ile mita 1000 iliyotakiwa basi ipatikane. Uingizaji tumeambiwa kwamba importers wawe 3, ambao wale watahusika na kuingiza, lakini sasa hivi wako zaidi ya hao. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba sheria ifuate sheria na sio ifuate matakwa ya mtu fulani. Mwanzo iliondolewa mahakamani ilikuwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Rabia Mahakama Kuu Zanzibar. Iliondolewa mahakamani kwa sababu tu kwamba sisi waombaji hatukukidhi zile hoja ambazo ama hatukukidhi matakwa ambayo sheria inataka. Kwa hiyo baada ya kutimiza tumeona tumekuja tena kwa ajili ya kulifungua tena upya kwa sababu sheria inaturuhusu.
Kwa upande wake, naibu mshika fedha Sheikh Abdalla ameishukuru mahakama kwa kuweza kuirejesha tena kesi hiyo na kuiomba mahakama kuzidi kusimamia haki juu ya kesi hiyo.
Kwanza mimi nashukuru sana mahakama kuirejesha tena kesi hii upya na kusikilizwa kwa wakati mwingine. Hili ni jambo ambalo sana nalishukuru sana mahakama, na sasa tumebidi kwamba tuiachie mahakama ifanye kazi yake kwa uadilifu na kuangalia makero ambayo wanayapata wananchi katika sehemu mbalimbali kuhusiana na vitu hivi, kesi hizi za baa. Mahakama imetoa maamuzi hayo baada ya kuona jumuiya labda watu hawajatimiza ile masharti yanayotakiwa katika hivyo, lakini ndio maana kwamba jumuiya ikarejesha hali halisi. Wito wangu kwamba napenda sana kwamba mahakama iangalie katika, kwa sababu jambo hili linaleta madhara makubwa sana katika jamii, kila sehemu, kila pande, upande wetu sisi na upande wengine wote katika sehemu ya Zanzibar. Kwa hivyo mahakama inaona, kwa maoni yangu mimi, kwa niaba ya wenzangu, kwamba itizame vizuri sana swala hili na walisimamie katika haki kabisa.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa kamati ya maadili kupitia taasisi na Baraza la Kiislamu Zanzibar Abdalla Mnubi Abasi amesema Zanzibar imekuwa na ongezeko kubwa la mabaa karibu na makazi ya watu. Yote hayo ni kutokana na bodi ya vileo kwenda kinyume na utaratibu na sheria zilizowekwa. Aidha, ameiomba mahakama kuangalia haki katika ombi lao kutokana na kero wanazopokea kutoka kwa wananchi juu ya suala zima la uvunjifu wa maadili katika jamii.
Ya vileo Zanzibar Kwenda kinyume na utaratibu wa sheria ya vileo namba 9 mwaka 2020. Sheria namba 9 mwaka 2020, kwa mfano kipengele 33 mabano 1 kimeeleza kama miradi, yani kampuni zile kubwa ambazo zinastahiki kuingiza vileo hapa Zanzibar kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar, basi isizidi 3, na masharti yakaelezwa. Lazima kwa mujibu wa sheria hiyo namba 9, hiyo miradi iwe imemilikiwa na Wazanzibari, wawe na magari ya kutosha kusambazia hivyo vileo, pia wawe na fedha za kutosha ya kufanya biashara hiyo ya vileo. Lakini mnamo mwezi wa 11 2020 bodi ya vileo imetoa leseni kwa kampuni zaidi ya 7, kwa ni kinyume na utaratibu wa sheria ya nchi. Kwa hiyo ikiwa ni kinyume na sheria ya nchi, kwa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar ikaamua kupeleka ombi mahakamani. Ombi hilo lilikwenda mwezi wa kwanza chini ya Jaji Rabia, lakini tarehe 6 mwezi wa 7 ombi lile likaondolewa mahakamani kwa sababu ya mapungufu ya kisheria. Kwa hiyo timu ya wanasheria Jumuiya ya Maimamu pamoja na bodi ya udhamini ya Jumuiya ya Maimamu wakakaa katafakari nini tufanye katika hili. Kwa hiyo wakaamua kulirudisha tena ombi mahakamani na leo limekwenda kwa ajili ya kutajwa. Kwa hiyo sisi kama jumuiya, viongozi wa dini, tuna wajibu wa kusimamia maadili katika kisiwa chetu hiki cha Unguja na Pemba. Kwa hiyo tunaiomba mahakama kwanza waangalie haki katika hili ombi ambalo lipo limeenda leo, kwa sababu kwa kweli tunapokea kila siku ya Mungu hapo ofisini, tunapokea malalamiko ya wananchi kuhusiana na kero za mabaa ambazo zipo katika maeneo yao.